Karibu Tuzo Online.
Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa Tuzo Online. Kwa sasa tunakusogezea taarifa ambayo imetufikia kutoka Bodi ya Ligi ya Tanzania Bara, NBC Premier League. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Nikinukuu taarifa ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara inasema hivi: Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara katika kikao chake cha Novemba 5, 2021 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi ya NBC Premier League, mechi namba 21, Simba 1 Polisi Tanzania 0. Kocha wa Polisi Tanzania Malale 50 amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumshutumu mwamuzi wa mchezo huo kuwa aliharibu mchezo. Kocha Malale alitoa maneno hayo alipozungumza na chombo kimoja cha habari baada ya kumalizika kwa mchezo huo uliofanyika Oktoba 24 mwaka 2021 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 45 kifungu cha pili ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Mechi namba 29, Mbeya Kwanza 1 Biashara United 1. Timu za Mbeya Kwanza na Biashara United zimetozwa fedha ya faini shilingi 500,000 kila mmoja kwa kosa la kuwakilishwa na idadi pungufu ya maafisa kwenye kikao cha maandalizi ya mchezo uliofanyika Oktoba 29 kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Mbeya Kwanza iliwakilishwa na maofisa wanne huku Biashara ikiwakilishwa na maofisa watatu badala ya watano kwa mujibu wa matakwa ya kanuni. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17 kifungu cha pili na kanuni ya 17 kifungu cha 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kocha wa magolikipa wa Biashara United Wilbert Mweta amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kufanya vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina. Bwana Meta alionekana akimwaga vitu vyenye asili ya unga wakati timu yake ikiingia kwenye chumba cha kubadilishia nguo. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 45 kifungu cha pili mpaka cha 4 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Mechi namba 32, Simba 0 Coastal Union 0. Timu ya Coastal Union imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kukataa kutumia chumba rasmi cha kubadilishia nguo, ambapo kabla ya mchezo walitumia chumba cha mikutano ya wanahabari. Wakati wa mapumziko walitumia eneo la mchanganyiko ambalo hutumiwa na wanahabari kufanya mahojiano mafupi na wachezaji au makocha wa timu baada ya michezo kumalizika. Adhabu hii ni uzingativu wa kanuni ya 17 kifungu cha 20 na 17 kifungu cha 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mchezaji wa klabu ya Simba Enoch Inonga Baka amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumpiga kichwa mchezaji wa Coastal Union na kuoneshwa kadi nyekundu ya moja kwa moja katika mchezo huo uliofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Oktoba 31, 2021. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 43 kifungu cha pili na 6 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Mchezo namba 36, Young Africans 0 Ruvu Shooting 0. Timu ya Young Africans imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwakilishwa na maofisa wanne badala ya katika maandalizi ya mchezo tajwa hapo juu uliofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Novemba 2, 2021.